Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii ambao umekuwa ukifuatilia mambo mbalimbali inayokusogezea hapa, karibu sana. Leo ni siku nyingine njema na imependeza machoni pa Bwana kukusogezea pia taarifa nyingine ambayo ni vyema ukiweza kuipata, ikiwa ni mwendelezo kuhusiana na mgogoro unaolikabili kanisa la KKKT Dayosisi ya Konde. Mimi nikusogezea haya naitwa Fidia Tinga. Karibu sana. Lakini hakikisha umesubscribe hapo chini, bonyeza alama nyekundu na kisha utabonyeza alama ya kengele ili kupata mengi zaidi ambayo nimekuwa nikiendelea na nitakuwa nikiendelea kukusogezea hapa. Taarifa ni kwamba Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya siku ya tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2022 imeendelea kusikiliza kesi namba 14 ya mwaka 2022 ambayo ilifunguliwa na aliyekuwa askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Konde Dr. Edward Johnson Mwaikali akipinga kupokwa kwa mamlaka ya uaskofu kwa njia ambazo anadai sio halali na hazikuzingatia taratibu na kanuni za dayosisi husika. Kesi hiyo ambayo Dr. Mwaikali ndiye aliwasilisha maombi ya kupinga uamuzi wa kuondolewa madarakani dhidi ya uongozi mpya chini ya askofu mteule Mchungaji Geoffrey Mwakihaba ambaye alichaguliwa katika mkutano mkuu uliofanyika Machi 22 mwaka 2022 katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT usharika wa Uyole Njia Panda na kusimamiwa na mkuu wa makanisa ya KKKT nchini Tanzania Dr. Frederick Shaw. Katika kesi hiyo ambayo ilianza kusikilizwa siku ya tarehe 31 Mei 2022 ikisimamiwa na jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya James Karayemaha, imeendelea kurindima huku mawakili wa pande zote mbili wakishindana kwa hoja na vifungu vya sheria juu ya kuendelea tukio la kuapishwa kwa askofu mteule wa Dayosisi ya Konde Mchungaji Geoffrey Mwakihaba, wakati ikiwa kesi ya msingi iliyofunguliwa dhidi yake ikiwa bado inaendelea kusikilizwa mahakamani. Awali mahakamani hapo, wakili upande wa mashtaka Samson Mbamba ameieleza mahakama kuwa kutokana na mgogoro ambao unaendelea katika Dayosisi ya Konde ndani ya kanisa la KKKT, ameiomba mahakama kulingana na sheria ya nchi kuwa ipo sababu ya kusitisha au kutoruhusu zoezi hilo la kuapishwa, kwani huenda likahatarisha usalama wa nchi. Sababu kubwa akizitaja kuwa mpaka sasa kuna watu wamefikishwa mahakamani, wachungaji kufukuzwa na mgogoro huo umepelekea chuki za hapa na pale. Hivyo endapo tukio hilo litafanyika litaleta taharuki kubwa na kuchochea mgogoro, hususan Kyela ambako kumeripotiwa matukio mengi ambayo yanaashiria uvunjifu wa amani. Naye kwa upande wa utetezi ambao ukiongozwa na wakili Dr. Daniel Pallangyo umeieleza mahakama kuwa hoja ambazo zimeletwa mahakamani sio za msingi, hivyo juu ya kuapishwa askofu mteule Mchungaji Geoffrey Mwakihaba wa Dayosisi ya Konde, kwani hayana ukweli wowote kuwa utasababisha taharuki katika jamii na kuchochea vurugu, jambo ambalo ameeleza kuwa endapo litafanyika litapunguza maneno ya nani anastahili kuwa askofu. Hivyo ameiomba mahakama iondoe zuio hilo ambalo limewasilishwa mahakamani hapo. Baada ya maelezo yote ya pande mbili kutolewa na mawakili, jaji ambaye anasimamia kesi hiyo, Jaji James Karayemaha, ameeleza na kuwasisitiza wale ambao walihudhuria kusikiliza kesi hiyo kuwa si kweli kwamba endapo tukio la kuwekwa wakfu litafanyika Juni 5 mwaka huu 2022 litapelekea uvunjifu wa amani, na wasiondoke na maneno ya mawakili ambayo yamezungumzwa mahakamani hapo. Jaji Karayemaha ameongeza kuwa jamii inatakiwa kumuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kuitunza na kuilinda amani tulionayo. Hivyo mgogoro huu usiwe chanzo cha chuki katika jamii, kwani kuna maisha baada ya mgogoro. Hata hivyo, baada ya maelezo hayo ambayo yalichukua zaidi ya masaa 7, jaji ameahirisha kesi hiyo hadi Ijumaa ya Juni 3 mwaka 2022. Niliyekusogezea haya mimi naitwa Fidia Tinga. Nikukaribisha kuweza kusubscribe channel hii kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, ili kuendelea kupata update ya yote ambayo yanaendelea kuhusiana na mgogoro huu, lakini pia mengine mengi zaidi. Hakikisha umebonyeza alama nyekundu hapo chini na utabonyeza alama ya kengele ili kupata notification ya yote ninayokusogezea hapa. Lakini kwa mengi zaidi unaweza ukaachilia komenti yako hapo chini. Asante na endelea kuwa karibu nami.